الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. عباد الله، سبق الحديث في الجمعتين الماضيتين عن وجوب دعاء الله وحده وعن آداب الدعاء وشروطه، مع أننا ذكرنا شيئا من ذلك. ويكون الحديث في هذه الجمعة بإذن الله تعالى عن بعض الأوقات التي يرجى فيها أو ترجى فيها إجابة الدعوة، أوقات إجابة الدعاء. Watukufu wa Kiislamu, tumetanguliza katika Jumaa mbili zilizotangulia, tukazungumza kwa ufupi uwajibu wa kumwomba Allah tabaraka wa taala na kumwabudu Allah tabaraka wa taala peke yake, ikiwemo duaul ibada na duaul mas'ala. Ijumaa iliyofuatilia ya wiki jana tumezungumza kwa ufupi vile vile adabu na masharti ambazo anatakiwa mwenye kuomba dua ajipambe na masharti hayo na adabu hizo. Katika khutba ya leo, kwa ufupi vile vile, kwa nini kila mara tunasema kwa ufupi? Kwa sababu elimu ni bahari isiyokuwa na ufuo, ni bahari iliyokuwa pana mno. Kwa hiyo kivyo vyote tutakavyozungumza hatuwezi tukamaliza tukasema kwamba tumezungumza yote. Leo kwa ufupi tunakumbushana kunako maudhui ambayo inahusiana na topic ile ile na maudhui ile ile ya dua. Lakini kwa leo tunataja nyakati ambazo inatarajiwa mno dua kujibiwa, dua kupokelewa. Haina maana ya kwamba hizi ndizo nyakati ambazo dua hujibiwa peke yake, la. Allah tabaraka wa taala anamsikia mja wake wakati wowote, mahala popote, siku zote. Lakini kuna nyakati ambazo zimefadhilishwa, kuna nyakati ambazo Allah tabaraka wa taala amezifadhilisha. Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa kupitia hadithi zake sahihi akawa ni mwenye kututajia nyakati hizo. Kwa hiyo khutba ya leo ni kutaja tu nyakati ambazo dua inatarajiwa mno, iwe ni yenye kupokelewa, iwe ni yenye kuitikiwa na kujibiwa na Allah tabaraka wa taala. Tukiacha nyakati ambazo ni za misimu, kuna nyakati ambazo ziko kila siku, ndani ya kila wiki, kila mwezi, kila mara. Nyakati hizo tunazo. Allah tabaraka wa taala kwa rahma yake ametufungulia milango yake. Nyakati hizi zipo, na kuna nyakati ambazo Allah tabaraka wa taala kwa fadhila yake na rahma yake na hikma yake ameziweka kuwa ni nyakati za misimu, kama vile Lailatul Qadri ni wakati wa ijaba, lakini iko na wakati wake mwaka kwa mwaka mara moja, Ramadhani mpaka Ramadhani, kama vile siku ya Arafa, Dhulhijja mpaka Dhulhijja, siku 10 bora katika mwezi wa Dhulhijja. Hizi ni nyakati bora, nyakati ambazo zimefadhilishwa na Allah tabaraka wa taala, lakini ni misimu. Katika khutba yangu ya leo sizungumzi nyakati hizi za misimu, nazungumza nyakati ambazo zipo kila mara, zipo kila siku, zipo. Kwa hiyo khutba itabezi katika nyakati ambazo zipo, sio nyakati ambazo ni za misimu. Ya kwanza, jawfu llaili al-akhiri, thuluthul akhiri min al-layli, mwisho mwisho wa usiku, kila usiku, kila siku, mwisho wa usiku ni muda, ni wakati wa kujibiwa kwa dua ya yule atakayeomba kila siku. Hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi, Bukhari na Muslim, kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yanzilu rabbuna tabaraka wa taala ila samai dunya hina yabqa thuluthul akhir min al-layli yaqulu man yad'uni fa astajiba lahu man yas'aluni fa u'tiyahu man yastaghfiruni fa aghfira lahu. Hadithi ya Abi Huraira katika Sahihi Bukhari na Muslim anasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema au alisema, Allah tabaraka wa taala anateremka nuzulan yaliqu bijalalihi, anateremka kuteremka ambao kwamba inamuhusu yeye na utukufu wake, haifananishwi kuteremka kwake na kuteremka kwa kiumbe chochote katika viumbe vyake. Yeye ndiye ajuae anavyoteremka.
mpaka katika mbingu ya dunia. Wakati gani? Hina yabqa thuluthul akhiri min al-layli, wakati inapokuwa ni mwisho wa usiku. Ikiwa usiku ina masaa 12, yagawanye hayo 12 mara tatu. Sasa ile thuluthi ya mwisho takriban kuanzia saa 9 mpaka ingia alfajiri ya kweli, thuluthul akhir, mwisho wa usiku. Allah huteremka kila usiku. Anasema Allah tabaraka wa taala, ni nani mwenye kuomba nimjibu? Ni nani ananitajia haja yake nimpe? Ni nani ananitaka msamaha nimsamehee? Katika Sahihi Muslim, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, inna fil layli sa'atan. Katika Sahihi Muslim, kwa hakika katika usiku kuna wakati, la yuwafiquha muslimun yasalu khairan min amri dunya au al-akhirati illa a'tahu iyyahu wa dhalika kulla layla. Katika usiku kuna wakati hatopata wakati huo Muislamu yoyote anamuomba Allah kheri, kama hivi ilivyotangulia kwamba kuna dua ambayo inakubaliwa. Miongoni mwa masharti yake katika khutba iliyotangulia, isiwe ni dua ya maasia, isiwe ni dua ya haramu. Ndio kwa maana hapa Mtume anasema yasalu khaira, anaomba kheri, min amri dunia, katika mambo ya dunia, awil akhira, au katika mambo ya akhera, illa a'tahu, akiyafiki wakati huo atapewa, kwa maana atajibiwa. Wadhalika kula leila, na hali hii ni kila usiku, siku zote. Ndio nikasema mimi nazungumza nyakati ambazo tumepewa Waislamu na Allah tabaraka wa taala, ofa kwetu. Hizi ni nyakati ambazo zipo kila siku, lakini nani atapata? Alfajiri unakidhi wewe, una swali kukidhi, utapata vipi wewe thuluthul akhir min al-layl? Na ulishinda na Manchester na Chelsea, ulishinda na WhatsApp, ulishinda na Imo, ulishinda na bala zote za dunia, utapata vipi thuluthul layl al-akhir? Huwezi. Katika Sahihi al-Bukhari Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man ta'arra min al-layl faqala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah. Thumma qala Allahumma ighfir li au da'a ustujiba lah fa in tawadda'a wa salla qubilat salatuhu. Katika Bukhari Mtume anasema man ta'ara min al-layl, yule atakayeamka usiku akataja maneno haya yaliyotangulia, alipofika mwisho ya dhikri hii ambayo wengi tunaifanya, la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu, mpaka mwisho ya dhikri niliyoitaja sasa hivi, Mtume anasema thumma qala Allahumma ighfirli, kisha akasema baada ya hii dhikri, ewe Allah nisamehee madhambi yangu, au daa, ama akataja haja yake akamtajia Allah tabaraka wa taala, Ustujiba lahu, atajibiwa. Na akitawadha akaswali, kubilat salatuhu, atakubaliwa swala yake. Kwa Bukhari kila siku. Sehemu ya pili, duburu salawati almafrudha, mwisho ya swala za faradhi. Hiyo ni ofa kwetu Waislamu. Mwisho wa swala za faradhi zote tano, kuna wakati wa ijaba, mwisho wa swala. Ulama wametofautiana katika mwisho wa swala, duburu salawati maktuba, ahuwa qabla salam au ba'da salam. Kuna ikhtilaf baina ya ulama. Hii mwisho wa swala ambayo ni wakati wa kuitikiwa dua ni baada ya kutoa salamu ama ni kabla ya kutoa salamu? Na ikiwa wewe ni msomi utaelewa kwa nini baadhi ya misikiti kuna dua baada ya swala na baadhi hakuna dua baada ya swala. Sasa usipoelewa wewe utasema wale huwa hawaombi dua, kwa sababu hujaelewa, hujui. Dua ipo, lakini watu wanakosea katika namna ya kuomba dua. Miongoni mwa makosa ambayo yapo, hii dua inaombwa wakati gani? Kabla ya salamu ama baada ya salamu? Alafu hii dua inaombwa vipi? Ni kila mmoja kujiombea au ni imamu aombe wengine tuitikie? Ulama wa sunna, wale wazito wa sunna, akiwemo Ibn Taymiyyah, mwanafunzi wake Ibn al-Qayyim na wengi wengi, listi kubwa, mpaka ukimalizia na hawa wa mwisho mwisho kina Muhammad bin Saleh al-Uthaymeen. Ulama hawa wanasema dua ni kabla ya kutoa salamu, sio baada ya salamu. Kwa hiyo wewe utaswali, ukifika ile rakaa ya mwisho utakaa tahiyatu. Vile vitabu vya fiqhi vilivyoandikwa, soma kitabu chochote cha fiqhi ikiwa wewe wajua, utakuta wameandika hivi atahiyatu, wasoma katika ile raka ya mwisho, umemaliza umekaa, kama ni raka mbili, ni raka tatu kama magharibi, ama ni raka nne kama alasiri na dhuhuri na isha, ama ni raka mbili kama alfajiri. Katika ile raka ya mwisho ukikaa baada ya sajida zile mbili, unasoma tahiyatu mpaka mwisho, unamswalia Mtume, inaitwa salatul Ibrahimia mpaka mwisho, Allahumma salli ala Muhammadin mpaka mwisho. Alafu wameandika thumma yad'u bima shaa, yoyote aliyesoma hata kidogo kitabu chochote cha fiqh, hata kama ni ibtidai, hata kama ni ulifika class 3 ama 4, kitabu chochote cha fiqh hata kiwe kidogo vipi, kwa madhhabu yoyote, wameandika baada ya tahiyatu na kumswalia Mtume, huyu mwenye kuswali aombe anachokitaka. Hii ndiyo time, ni ndani ya swala, ndani ya swala, sio nje ya swala. Nitakueleza kwa nini. Sikiliza wanavyosema ulama. Anasema Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah, ma warada biduai muqayyadan biduburi salawati fahuwa qabla salam.
Wama warada bidhikri muqayyadan bidubri salawati fahuwa ba'da salam, wadhalika liqawlihi ta'ala fa idha qadaytum salata fadhkuru llaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Hii katika Suratu Nisa aya ya 103 kama sikosei. Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen katika ulama wakubwa wa kisunna anasema kinachofahamika katika dalili zote ambazo zimetaja dua zikifunganisha dua na mwisho wa swala, ukichunguza vizuri kwa kina ni kwamba dua ile inakuwa ndani ya swala, mwisho wa swala, yani kabla hujatoa salamu, ndio kitu cha mwisho ambacho kinafuatwa na salamu. Kwa hiyo hadithi zote ambazo zimekuja kutaja dua mwisho wa swala ni ndani ya swala kabla ya salamu, na hadithi zote ambazo zimetaja kumtaja Mwenyezi Mungu, dhikri kumtaja Mwenyezi Mungu mwisho wa swala ni baada ya salamu. Kwa hiyo dua ni ndani ya swala na dhikri kumtaja Allah, subhanallah, Allahu akbar, alhamdulillah, ni nje ya swala. Mwenyezi Mungu anasema katika Suratu Nisai 103, fa idha qadaytumus salata, mkimaliza swala, swala imeisha. Angalia tafsiri ya Imamu Saadi anasema idha faraghtum minas swala, mkimaliza. Rudi kwa fiqhi, mwenye kuswali haambiwi amemaliza kuswali mpaka afanye nini? Mpaka atoe salamu. Ikiwa hujatoa salamu, wewe bado uko ndani ya swala. Sasa hapa fa idha qadaytumus salata, mukimaliza kuswali, fadhkurullaha, mtajeni Allah. Fi ayi hal, katika hali ya kuketi, katika hali ya kusimama, katika hali ya kulalia ubavu, maftuhi, mtaje Allah. Point ni kwamba sehemu ya pili, watukufu wa Kiislamu, kwa sahihi na kufahamu hoja za kisheria vizuri inavyotakiwa, dua ndani ya swala, mwisho wa swala, kila moja ana haja yake tofauti, aombe ndani ya swala. Mwisho pale baada ya tahiyatu, kumswalia Mtume, dua mpaka saa zile imama atatoa salamu, wewe umezama kwenye dua. Baada ya swala unaleta dhikri, na dhikri waleta peke yako, kila moja waleta dhikri peke yake kivyake. Hakuna dhikri ya jamaa ya grupu. Imamu aimbe watu warudie, au ainue mikono aombe watu waitikie. Haya yote ni yanakhalifu sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na maswahaba waliokuwa naye. Haijathibiti kwamba Mtume alikuwa akimaliza kuswali yuainua mikono yuatia dua na watu wanaitikia, au analeta dhikri watu wakirudia. Haya yote ni mikhalafat sharia. Sehemu ya tatu, okay, nataka nitaje zile nyakati nisizamezame sana. Sehemu ya tatu ni baina ya adhana na ikama, baada ya kuadhiniwa na hapo katikati mpaka itapokimiwa, ni time, ni wakati wa kujibiwa dua kuanzia pale ilipoadhiniwa, yani kuanzia muadhini alipoanza kuadhini tayari wakati wa kujibiwa dua imeanza mpaka wakati ule atakapokimu. Kwa hiyo kama baina ya adhana na ikama ni dakika 15 kama ilivyo katika desturi ya sehemu nyingi, hii ni taimu ya kuitikiwa dua, ya kujibiwa dua, watakiwa kuomba. Amepokea al-Imamu Tirmidhi na Imamu Albani anasema hii hadithi ni hasan, ni hadithi ambayo ni nzuri, yani sanadi yake haina neno.
Anasema Abu Umama, qila ya Rasulullah, Mtume aliulizwa akaambiwa, ya Rasulullah, ayu duai asma'u, ni dua gani ambayo inajibiwa kwa haraka? Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, jawfu llaili al-akhiri, ni mwisho wa usiku ambayo tulitangulia nayo, waduburu salawati almaktubat, na mwisho wa swala za faradhi. Kisha akapokea Imamu Abu Daud na Imamu Tirmidhi kutoka kwa Sahl bin Sa'd radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la yurad la. Hii ni hadithi ya Anas, hadithi ya Anas bin Malik rahimahullah au radhiyallahu anhu. Na hii hadithi siyo ya Abi Daud na Nasai peke yake, ni Abu Daud na Imamu Nasai na Imamu Tirmidhi na Imamu Ahmad na Albani anasema ni sahihi. Mtume anasema la yuraddu duau baina al-adhani wal iqama, la yuraddu, hairegeshwi. Hebu angalia, hadithi ni sahihi. La yuraddu duau, hairegeshwi dua baina al-adhani wal iqama, baina ya adhana na iqama. Qalu ya Rasul Allah famadha naqulu, maswahaba wakasema ya Rasul Allah, ikiwa hali ni hivyo tuseme nini? Tuombe nini? Qala salullaha alafiyata fi dunya wal akhirah, muombeni Allah awape afya duniani na akhira, musalimike na balaa za dunia na balaa za akhera. Kwa hiyo wakati wa tatu ni baina ya adhana na iqama. Wakati wa nne ni wakati muadhini anapoadhini, na wakati wa tano ni wakati Waislamu, jeshi la Kiislamu linapokutana na jeshi la adui kwa min ajili ya kupigana jihadi, vita, kutetea dini ya Allah tabaraka wa taala. Wakati huyu mpiganaji anapoingia katika kiwanja cha vita, akikutana na yule adui, vita vimeanza, akiomba dua, dua yake inakubaliwa. Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi ya Sahl bin Sa'd sasa radhiyallahu anhu, ambayo ni marfu, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, thintani la turaddani au qalla ma turaddani, dua aina mbili haziregeshwi au ni mara chache mno kuregeshwa. Adduau inda nidai wa inda alba'thi, ni dua ambayo taomba wakati muadhini anaadhini na kuanzia ameadhini mpaka ikama, tumeeleza hiyo. Na dua ambayo Muislamu anaomba wakati anapopambana na adui dhidi ya dini ya Allah tabaraka wa taala. Wakati wa sita, kwa hoja ambazo ni sahihi, ni wakati mvua inaponyesha, wakati mvua inanyesha. Kwa hadithi ya huyo huyo Sahl bin Sa'd radhiyallahu anhu ambayo ni marfuu vile vile, Imamu Abi Daud, Imamu Tirmidhi na Albani rahimahumullahu jami'an, anasema ni sahihi. Thintani la turaddani, dua aina mbili haziregeshwi, au qalla ma turaddani, ni mara chache mno kukataliwa. Adduau inda nidai, dua ambayo umeomba wakati wa adhana, wa tahta alghaithi au wa tahta almatari, Na dua ambayo taomba wakati mvua inanyesha. Wakati wa saba ambayo dua inaitikiwa, saatun fi yaumi ljumaa, ni wakati katika ndani ya siku ya Ijumaa kama leo. Kuna wakati katika siku ya Ijumaa ukipata wakati huo dua yako inaitikiwa, inajibiwa. Ulama wetu wakatofautiana tena, walivyotofautiana kule katika mwisho wa swala, tukaeleza kwamba kauli sahihi ni kuomba dua ndani ya swala, sio nje ya swala. Hapa katika Ijumaa pia. Je, ule wakati wa kujibiwa dua ni wakati ule imamu ama khatibu anapoketi baina ya zile hutuba mbili, ama ni baada ya alasiri siku ya Ijumaa? Ndio mnaona wakati khatibu anapoketi huwa kuna dua, yani kila mmoja anajiombea kwa sababu ya hii. Kwa hiyo kauli ambayo ina nguvu zaidi unapofuatilia zile dalili na zile hoja za kisheria ni kwamba hii siku ya Ijumaa, taimu ile ambayo inatarajiwa mno dua kuitikiwa na kujibiwa ni baada ya alasiri siku ya Ijumaa. Katika Sahihi al-Bukhari, Mtume sallallahu alayhi wasallam imethibiti ya kwamba dhakara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yauma aljumaa, Mtume siku moja alitaja Ijumaa, faqala, akasema fihi saatun, katika Ijumaa kuna wakati la yuwafiquha abdun muslimun qaimun yusalli yasalu llaha shay'an illa a'tahu iyah. Siku ya Ijumaa kuna wakati hatopata wakati huo Muislamu mja wa Allah tabaraka wa taala katika watu wa tauhidi hana kizuizi, kama vile itakavyokuja katika khutba ijayo, vizuizi vya dua. Mtu wa tauhid mwenye kumpwekesha Allah apate hiyo time, amesimama anaswali, anamuomba Allah tabaraka wa taala kitu chochote, isipokuwa Allah atamuitikia, atampa. Hiyo ni time na ni wakati wa saba katika zile ambazo tumetaja.
Allah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi wa usalli wa usallimu ala al-mab'uth bi khairi din habibi rabbil alamin wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi ila yaumiddin, amma ba'd. Alwaqtu thaminu, nyakati katika zile ambazo dua inaitikiwa, ambayo itakuwa ni wakati wa nane katika ile silsila ambazo tumetaja, ni wakati wa sujudi, tunapokuwa katika hali ya kumsujudia Allah tabaraka wa taala. Katika Sahihi Muslim,
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajidun faakthiru ad-du'a. Mwanadamu mja wa Allah tabaraka wa taala atakuwa karibu zaidi na Mola wake Allah tabaraka wa taala wakati amesujudu. Faakthiru, kithirisheni dua katika sujudi. Wakati wa tisa katika Sahihi al-Bukhari, inda samai siyahi dikati, ni wakati tunaposikia jogoo akiwika. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha sami'tum siyaha dikati fas'alu llaha min fadlihi fa innaha ra'at malakan, mkisikia jogoo anawika, muombeni Allah tabaraka wa taala katika fadhila zake, kwa sababu anaona malaika.
Na wakati wa 10, kwa sababu muda ushakata, ni wakati wa kumtembelea mgonjwa na kufika pale alipo mgonjwa. Katika sunna ambazo tumezigura, kuwatembelea wagonjwa. Unapofika pale alipo mgonjwa, dua inaitikiwa. Katika Sahihi Muslim kutoka kwa Ummu Salama radhiyallahu anha anasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume alisema, idha hadartumul marida, mkimtembelea mgonjwa mkafika pale alipo mgonjwa, fala taqulu illa khaira, musiombe isipokuwa kheri. Fa innal malaikata yu'minuna ala ma taqulun, malaika wanaitikia ile dua ambayo utaiomba pale kwa mgonjwa. Na ndio kwa maana Ummu Salama radhiallahu anha anasema alipofariki mume wake ambaye ni Abu Salama, alikuja akamueleza Mtume akasema, ya Rasulullah, Abu Salama amefariki. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, sema maneno haya, mwambie Allah, Allahumma ighfirli wa lahu, ya Allah nisamehee mimi na umsamehee yeye, yani maiti, kisha unipe badala bora kuliko huyu ambaye nimempoteza. Ummu Salama katika aya yote kwa Sahihi Muslim anasema, nikasema maneno hayo na Allah akanibadilishia bora, yani nikapata mume mwingine baada ya Abu Salama, Muhammadan sallallahu alayhi wasallam. Mume aliyemuoa baada ya mume wake yule wa kwanza ni Mtume Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Katika hiyo hiyo Sahihi Muslim imethibiti ya kwamba Mtume aliingia katika ile nyumba ambayo Abu Salama alifariki ndani, waqad shaqqa basaruhu, macho yake yako wazi. Kisha Mtume akazungumza maneno haya akasema, inna ruha idha qubida tabi'ahu albasar, roho inapochomolewa hufuatwa na yale macho ya huyu mwanadamu aliyechomolewa roho. Baada ya kuchomolewa kwa roho akafa mwanadamu, macho yake yanabaki wazi yakifuata ile roho vile inavyopelekwa na malaika. Ndio kwa maana macho yake yanakuwa wazi. Ni sunna kuyafumba na kuyafunga. Mtume akaregesha macho yake Abu Salama. Lakini alipozungumza maneno haya, watu katika watu familia yake Abu Salama wakapatwa na uchungu, wakalia, wengine wakapiga kelele. Mtume akasema, la tad'u ala anfusikum illa bikhair, msiombe isipokuwa kheri, fa innal malaikata yu'minuna ala ma taqulun, malaika wanaitikia. Ya mwisho, sio ya mwisho laini ambayo namalizia nayo kwa sababu ya muda, ni nyingi hizi. Ni wakati umepatwa na musiba, ambayo itakuwa ni wakati wa 11 katika zile ambazo tumetaja. Wakati umepatwa na musiba, katika Sahihi Muslim hiyo hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ma min muslimi, hakuna muislamu yoyote, tusibuhu musiba, ambaye atapatwa na musiba akafiliwa, thumma yakulu ma amarahu Allahu bihi, kisha akasema yale ambayo Allah amemwamrisha kusema. Ni yapi? Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati hadhihi wa akhlif li khairan minhu, illa akhlafa Allahu lahu khairan minhu. Hadithi sahih. Yoyote ambaye atapatwa na msiba akawa na subra, hajazungumza maneno mengine ambayo yanakhalifu, akatamka haya ambayo Allah ameamrisha, inna lillahi, kwa hakika sote ni wake yeye Allah, wa inna ilayhi raji'un, na kwake yeye tunaregeshwa. Allahumma ajirni, na kuomba ya Allah nilipe katika msiba wangu huu na unipe badala bora kuliko huu ambao kwamba nimepoteza.
Mtume anasema illa akhlafa Allahu lahu, Allah atampa badala. Kwa ufupi, hizi ni baadhi ya nyakati ambazo dua inajibiwa. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika watu wenye kusikia maneno mazuri na kuyafanyia kazi. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu.